Saa 10 kamili alasiri. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka DSJ Radio.
SafeMusicList.com.
Imetimia saa 10 kamili jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa DSJ FM Radio. Msomaji wako ni Paul Mayunga. Kwanza ni muhtasari wake. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, amewataka viongozi kuhakikisha wanatoa maoni yenye tija. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameziagiza kiasi cha shilingi bilioni 50 kutumika kulipa wakulima mkoani Mtwara. Na katika habari za kimataifa, Rais wa Algeria Abdelaziz Bouteflika amejiuzulu wadhifa wake baada ya kipindi cha miaka 20. Habari kamili. Tunaanza na habari za kitaifa. Dar es Salaam. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Serikali za Mkoa na Mitaa, Selemani Jafo amewataka viongozi wawakilishi wa vyama vya siasa kuhakikisha wanatoa maoni yenye tija ili kutengeneza kanuni zilizo bora zitakazosimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Waziri Jafo ameyasema hayo wakati wa kufungua mkutano wa siku mbili wa vyama vya kisiasa vyenye usajili wa kudumu unajadili rasimu ya uchaguzi huo wa serikali za mitaa, ambapo amesema uchaguzi wa serikali za mitaa unatarajia kufanyika muda wowote kati ya Novemba au Disemba mwaka huu. Aidha, amesema Tanzania inaongozwa kwa utaratibu wa demokrasia, hivyo serikali iliona ulazima wa kutengeneza jukwaa la kuwakutanisha wadau mbalimbali wakiwemo wa vyama vya kisiasa ili kuwa na kanuni bora zitakazoendeleza uchaguzi wa amani na utulivu. Hata hivyo, Jafo amesema kutokana na umuhimu wa vyama vya kisiasa katika uundwaji wa kanuni za uchaguzi, ofisi yake ilipeleka rasimu hiyo mapema kwa wadau ili kuweza kupata muda wa kupitia na kuja na maoni yaliyo bora. Waziri Jafo ameongeza kuwa kanuni hizo zinaweza Waziri Jafo amesema kanuni hizo ambazo ni tatu ni rasimu ya kanuni ya uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji na mwenyekiti wa kitongoji katika kamati mamlaka ya serikali za mitaa mwaka 2019. Mtwara. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameagiza kiasi cha shilingi bilioni 50 kutumika kulipa wakulima 1800 wenye korosho zaidi ya kilo moja 1500 kila mmoja, ambapo bado hawajalipwa fedha zao. Rais Magufuli ameyasema hayo alipozungumza na wananchi na viongozi mbalimbali wa serikali kabla ya kuweka jiwe la msingi kwa ajili ya mradi wa upanuzi wa uwanja wa ndege wa mkoani Mtwara. Aidha, Rais Magufuli amesema kama fedha hizo hazitatosha zitaongezwa nyingine ili kila mkulima apate stahiki yake, ambapo ameeleza kuwa katika orodha ya wakulima ambapo wanaidai serikali fedha zao yamepatikana majina 78 ya watu ambao hawana mashamba wala korosho, lakini wanadai wana kilo zaidi ya 1500. Hata hivyo, Rais Magufuli ametangaza kuwasamehe watu hao 780 na kuwataka wajitokeze kwa hadharani na kukiri makosa yao. Katika hatua nyingine, uwanja wa ndege wa Mtwara uliozinduliwa na Rais Magufuli utaongeza urefu wa njia za kurukia ndege kutoka mita 2258 hadi mita 200 na mita 2800 na upanuzi wa mita 30 hadi mita 45, ambapo imeelezwa kuwa nia ya serikali kupanua uwanja huo ni pamoja na kuboresha miundombinu yake ambayo kwa sasa ni chakavu sana na haiwezi kuvutia wawekezaji, pamoja na kuzidi kulikuza shirika la ndege la kimataifa la taifa ambalo kwa sasa lina ndege 8 zinazofanya safari zake maeneo mbalimbali ya ndani na nje ya nchi. Dodoma. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeazimia kutofanya kazi na mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad baada ya kumtia hatiani kwa tuhuma za kulidharau bunge, kulidhalilisha shughuli za chombo hicho. Wabunge wamekiri uamuzi huo baada ya kamati ya bunge ya haki na maadili na madaraka ya bunge kutaka waridhie mapendekezo dhidi ya CAG Ambapo spika wa bunge Job Ndugai alieleza bunge mwezi Januari kuwa maelezo ya Asadi yalionyesha dharau kubwa dhidi ya muhimili huo na kumtaka aende mbele ya kamati kwa hiari yake. Akiwasilisha maoni ya kamati ya maadili ya bunge, mwenyekiti wa kamati hiyo Emmanuel Mwakasaka amesema kamati hiyo ya bunge imejiridhisha kuwa CAG Asadi amelidhalilisha bunge na kamati inamtia katika hatiani kulidharau bunge na kuzalilisha shughuli za chombo hicho. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka hapa DSJ FM Radio. Zifuatazo sasa ni habari za kimataifa. Algeria. Rais wa Algeria Abdelaziz Bouteflika amejiuzulu wadhifa wake baada ya miaka 20 kufuatia wiki kadhaa za maandamano nchini mwake. Bouteflika amekuwa madarakani kama rais kwa muda wa miaka 20. Tayari alikuwa amefutilia mbali mpango wake wa kugombea muhula mwingine kutawala kutokana na kukua kwa upinzani. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na shirika la habari la nchi hiyo, kiongozi huyo tayari aliondoa mipango yake ya kusaka awamu ya tano madarakani wakati upinzani dhidi ya serikali yake ukizidi kuongezeka. Jeshi la Algeria ambalo lina nguvu lilimtaka kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 82 kutangaza kuwa hana uwezo wa kutekeleza majukumu yake ya uongozi. Hata hivyo, msukumo wa wananchi kutaka ajiuzulu ulianza kujijenga tangu mwezi Februari na kusisitishwa na tangazo la Rais Bouteflika baada ya kutangaza kuwa hatawania tena nafasi ya urais. Sudan. Rais wa Sudani Omari al-Bashir amekiri leo kuwa madai ya waandamanaji wanaopinga serikali ni halali, lakini amesema yalielezwa kinyume cha sheria na kusababisha vifo vya watu kadhaa. Bashir amesema mgogoro wa kiuchumi umeathiri sehemu kubwa ya raia nchini humo. Katika hotuba yake ya kwanza kwa wabunge tangu kutangazwa kwa hali ya dharura mnamo Februari 22 kwa lengo la kuzima maandamano hayo, ambapo ameongeza kuwa baadhi waliingia mitaani kueleza matakwa yao halali, lakini baadhi walikusanyika walitumia njia haramu kuharibu mali zao. Katika siku za mwanzo maandamano hayo yalianza Disemba 19. Ofisi kadhaa na majengo ya chama tawala cha Bashir vilichomwa moto wakati wa maandamano, huku maafisa wanasema watu 31 wameuawa mpaka sasa katika maandamano hayo. Na shirika la habari la haki za binadamu Human Rights Watch likisema idadi ya vifo ni 51. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka hapa DSJ FM. Huu hapa tena ni muhtasari wake. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa amewataka viongozi kuhakikisha wanatoa maoni yenye tija. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameziagiza kiasi cha shilingi bilioni 50 kutumika kulipa wakulima mkoani Mtwara. Na katika habari za kimataifa, Rais wa Algeria Abdelaziz Bouteflika amejiuzulu wadhifa wake baada ya kipindi cha miaka 20. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa DSJ FM Radio. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Paul Mayunga nasema asante.
Asante kwa kusikiliza taarifa ya habari kutoka DSJ Radio. Endelea kuwa nasi kwa vipindi vinavyofuata. Asante.